Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Min wasaya rasul lizauji lbatul, miongoni mwa usia wa Bwana Mtume akimuhusia Ali bin Abi Talib, anamwambia ya Ali, ewe Ali, juilat dhunubu kulluha fi baiti, madhambi yote, makosa yote ambayo unamkosea Mwenyezi Mungu yamewekwa katika nyumba moja. Kisha akasema wajuila miftahuha shurbul khamr, na ikafanywa kwamba funguo ya madhambi hayo ambayo yamefungwa katika nyumba moja, funguo yake ni kunywa pombe. Ya Ali, ewe Ali, juilat dhunubu kulluha fi baiti, madhambi yote yamekusanywa yamefungwa katika nyumba moja. Wajuila miftahuha, na funguo yake ikafanywa ni nini? Shurbul khamr, ni kunywa pombe. Kwa hivyo pombe ndiyo mama wa maasia, pombe ndiyo chanzo cha maasi yote. Mtu unapokuwa mlevi wewe unaweza ukalitenda lolote lile, unaweza ukazini na maharimu wako kwa sababu ya kunywa pombe, unaweza ukafanya jambo lolote la kuua kwa sababu ya kunywa pombe. Kwa hiyo pombe ndiyo ummul maasi, pombe ndiyo mama wa maasia. Tujitengeni na pombe, tujitengeni na ulevi, kwa sababu ndio usia wa mtume wetu, ndio usia alimuhusia Ali kwamba ya Ali, ewe Ali, juilat dhunubu kulluha fi baitin, haya madhambi yote unayajua wewe yamefungwa katika sehemu moja. Funguo ya madhambi hayo, ili kuyatenda madhambi hayo ni nini? Wajuila miftahuha, na ikafanywa funguo ya madhambi hayo shurbul khamr, ni kunywa pombe. Tujiepusheni na kunywa pombe, tuacheni kunywa pombe, kwa sababu kunywa pombe ndiyo chanzo cha masia na ndiyo chanzo cha vurugu. Walhamdulillahi rabbil alamin.